Asifiwe wana Mispa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu wa mbinguni kunipa kibali tena kusimama mbele yenu kwa ajili ya neno lake. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu kunipa nafasi. Namshukuru mchungaji kiongozi kwa maombi pia ya kanisa ili kanisa la Mungu likae vizuri. Na washukuru viongozi wote wa Mispa na wana Mispa wote kwa ujumla. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, Mungu awape amani isiyopimika. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kinyonge kwa sababu Mungu. Tuende kwenye somo la leo. Tufungue Methali 8, Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 17 tutaenda hadi 21. Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo hakuna chochote kitakachosimama kwenye njia yako ya mafanikio. Chochote kitakachojaribu kujiinua kitashushwa, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kutupa sisi baraka kama watoto wake. Na ndio maana nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Methali sura ya 8 kuanzia mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. 18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 19. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Mstari wa 20. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. 21. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe. Narudi hapo kwenye mstari wa 17. Anasema anawapenda wale, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Huyo ni nani? Anasema ni Mungu mwenyewe. Anasema wale wanaompenda na wanaomtafuta anawapenda. Na kama Mungu anatupenda, ni lazima utakapoomba hitaji la aina yoyote Mungu alijibu, Mungu alijibu, alilete kwako kwa wakati unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba mtaji, ni lazima akupe. Umeomba watoto, ni lazima akupe. Umeomba ada ya watoto, lazima akupe, kwa sababu ameshatangulia ya kwamba anawapenda wale wampendao. Na kama tunaonyesha upendo namna hii wa kuja imani na kukaa na kujisikiliza neno la Mungu, ni lazima tunampenda Mungu. Na Mungu atakapoona upendo wa namna hii, lazima aachilie baraka kwako. Ni lazima aachilie kile ambacho unachokitaka kije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wameenda mashambani kulima, wakaotesha, lakini Mungu akaachilia mvua na mimea imestawi, na baadaye tutavuna, tutapeleka vyakula nyumbani. Si zaidi ninyi ambao mmekaa mahali hapa mnalisikiliza neno la Mungu. Mungu ameahidi atatubariki. Pale ambapo umeona pamepungua, leo Mungu atapajaza. Pale ambapo unaona kuna mapungufu, leo Mungu ataachilia nguvu ya ushindi. Pale ambapo waliona kabisa umelegalega, Mungu anaachilia kuimarika ndani yako. Pale ambapo wanaona kwamba utaishiwa, ndipo ambapo Mungu anaenda kujitwalia utukufu wa kukupa baraka tele, wa kuachilia uzima tele, wa kuachilia baraka ambazo hazipimiki, kwa sababu ameshatangulia kusema ya kwamba anawapenda wale wampendao. Na kama sisi tunampenda Mungu, ni lazima Mungu atupe haki yetu kama watoto wake. Ni lazima Mungu aachilie baraka kwako kama mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wewe mtoto uliyemzaa akionyesha utii kwako, ni lazima umpe zawadi, ni lazima umpe kitu anachokihitaji. Si zaidi Mungu kwako. Ni lazima Mungu afanye mambo makubwa ambayo yatatikisa hata kijiji unachotoka, wajue kabisa wewe ni mwana wa Mungu halisi. Ni lazima Mungu aachilie baraka za mtikisiko kwa mwanamispa yule aliyeamini, yule ambaye ameshikana na neno la Mungu sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatatuacha kama tulivyo. Haijalishi unapita kwenye mapito, hicho ni kipimo Cha Mungu kwako. Ukifaulu kupita hapo, Mungu aachilie baraka kwako. Ukifaulu kupita hapo, Mungu aachilie uzima kwako. Unaweza ukaugua sana, ukawa kwenye hatari hata ya kufa, lakini hicho ni kipimo kwako. Utakapoonyesha msimamo wa kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu, Mungu anaachilia maisha marefu kwako, Mungu anaachilia uzima kwako, Mungu anaachilia baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinakuja kwa mwanadamu ambaye anamwamini Mungu kwa urahisi. Angalia Yesu Kristo alivyokuwa anatafuta kumwokoa mwanadamu, alipitia changamoto nyingi mpaka akafikia kuuawa. Ni kwa sababu gani? Mungu hakushindwa kutukomboa hivi hivi, alitumia gharama. Ndio maana tukapatikana siku ya leo tumwabudu Mungu anayeishi, Mungu anayetupenda, Mungu anayebariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uonyeshe msimamo unapoleta hitaji lako madhabahuni, usimame umwambie Mungu, niko hapa, nina uhitaji huu na huu na huu. Mungu aone moyo wako, Mungu aachilie baraka kwako. Pasipo hivyo huwezi kubarikiwa kilegelege. Ni lazima upokee baraka ambayo umeitolea jasho. Ni lazima upokee baraka ambayo umeichuchumilia. Huwezi kubarikiwa hivi hivi. Ukipewa baraka za bure bure, ndivyo utakavyoenda kutapanya. Angalia yule mwana mpotevu alienda kwa babake akamwambia, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Babake akampa. Ingekuwa amechuma yeye asingeenda kutapanya na marafiki na makahaba, lakini alienda kutapanya kwa sababu hakuwa na jasho na ile mali aliyopewa. Lakini mwana Mispa, kama umemwamini huyu Mungu tunayemhubiri mahali hapa, ukaja ukakaa kwenye kiti ukalisikiliza neno la Mungu, tazamia leo kuondoka na baraka yako, tazamia leo kuondoka na uzima. Hata kama umekuja unaumwa, utaondoka ukiwa mzima. Umekuja ukiwa una chochote, utaenda kukutana na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 anasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mungu anasema utajiri na heshima ziko kwake. Angalia watu ambao wanatoa watoto wao makafara, wanaenda kutafuta mali kwa waganga, wanaambiwa walale chooni, walale nje, walale juu ya mti. Lakini wewe ukibarikiwa na Mungu unalala kwenye godoro la 6 kwa 6, una relax, unaangalia TV, unafanya unachotaka. Ni kwa sababu gani? Una uhakika na baraka unazozitumikia, una uhakika na baraka ulizozipokea. Wala baraka za Mungu hazina mipaka. Una uwezo wa kumsaidia mtu yoyote, ukamsapoti mtu yoyote, ukawa sponsor kwa mtu yoyote. Ni kwa sababu gani? Una utajiri unaodumu, una utajiri ambao hautikisiki, una utajiri ambao una heshima ndani yake. Angalia watu wanaobarikiwa na mapepo, ukipishana nao wananukanuka vibaya, wananuka madawa, wananuka vibaya. Kuna mtu mmoja pale Dar es Salaam miaka ya nyuma ya 95, 96, nikaambiwa ana meli 4, lakini amevaa ndala imefungwa na waya. Huo ni utajiri gani? Hayo ni mateso. Angalia mtu wa Mungu, umekaa mahali hapa, umevaa vizuri, umevaa suti, umejipulizia na perfume vizuri, unanukia vizuri. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa giza una mateso, ufalme wa giza una karaha nyingi, ufalme wa giza una adha nyingi, lakini ufalme wa Mungu umejaa baraka, umejaa furaha, umejaa tabasamu, umejaa, una watu ambao wanapendeza, una watu ambao wanaonekana kabisa hawa wamezaliwa na Mungu kiroho, hawa wamezaliwa na Mungu kiafya, hawa wamezaliwa na Mungu kibaraka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtumishi wa Mungu anavyoingia madhabahuni hapo, utafikiri ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini naweza nikamfananisha na waziri wa mambo ya ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu anamuita Mungu anashuka kwa wanamispa, anamuita Mungu anaponya wanadamu, anamuita Mungu anabariki wanadamu, anamuita Mungu anawapa wanadamu baraka tena bure bure. Kuna mtu anaweza akawa amebarikiwa hata hajatoa hata shilingi 100 kwenye hii madhabahu, akawa amesikiliza tu injili labda kwenye redio au kwenye YouTube akabarikiwa huko huko. Lakini ni kwa nini? Ni ili ufalme wa Mungu udhibitike ya kwamba yuko Mungu Mispa anayetumikiwa na Apostle Francis, yuko Mungu Mispa anayewaheshimisha watu kutoka madhabahu ya Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima unapoona madhabahu imeketishwa mahali kama hapa, ujue kuna gharama iliyotumika mpaka mtu akasimamishwa mahali hapa.
Hata Yesu Kristo alipokuwa anatembea kuhubiri sehemu mbalimbali, alikuwa anatumia gharama kubwa, kwa sababu ni wengi walikuwa wanamvizia ili kuiangamiza ile roho ilikuwa inatenda kazi ndani yake. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu atakuongoza. Kama kuna hatari mbele yako, Roho Mtakatifu atakwambia usipite njia hii, pita hivi. Mwana Mispa uliyeketi mahali hapa asubuhi ya leo na mchana wa leo, tamani Roho Mtakatifu akuongoze. Ikiwa unaenda kwenye kazi zako za mikono yako, tamani Roho Mtakatifu akuongoze. Mwanafunzi ulioko mahali hapa, ukiwa unaenda shuleni, tamani Roho Mtakatifu akuongoze. Hata kipindi hichi cha mitihani, ombeeni watoto wenu, waambieni Roho Mtakatifu akawe msaidizi kwao, kwa sababu wanapoletewa yale maswali, Roho Mtakatifu anakuwa anawaratibu tu kwenye ufahamu wao, wanajaza yale maswali na hatimaye unasikia mtoto wako amepata division 1. Ni kwa sababu gani? Ulimtanguliza Roho Mtakatifu kumwambia akawe na mtoto wako shuleni. Na ndivyo ilivyo hata kwa wafanyabiashara. Pasipo kumtanguliza Roho Mtakatifu, utakutana na roho ya chuma ulete kwenye kazi ya mikono yako itakutesa. Lakini ukamtanguliza Roho Mtakatifu na ule moto wa Roho Mtakatifu, utaenda kuangamiza nguvu zote za mapepo katika biashara unayoiendea. Hakuna uharibifu utakaosimama kwenye biashara yako, hakuna uharibifu utakaosimama kwenye familia yako. Ni kwa sababu gani? Unamtumainia Mungu ambaye amesema anakupenda na wewe umpende. Ndio maana akasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tuongeze bidii ya kumtafuta Mungu ili tumuone Mungu katika mafanikio anayoyataja katika Biblia. Tusio wadhaifu, tuonyeshe ukakamavu, tuonyeshe uhodari wa kumtafuta Mungu siku zote za maisha yetu tuliyoko hapa duniani, ili tuweze kuonyesha ushindi ya kwamba sisi ni wana wa Mungu tutakapobarikiwa, ili baraka za Mungu zijulikane na baraka za watu wa dunia zijulikane, ili baraka za wanamispa ziendelee kustawi. Baraka ndivyo itakavyokuwa kwa wanamispa waliokuja siku ya leo. Mungu anaenda kujaza hazina kwenye akaunti zenu. Mungu anaenda kuachilia nguvu ya utajiri kwenye maisha yenu. Mungu anaenda kuachilia ufaulu kwa watoto wenu wa shule. Mungu anaenda kuachilia afya njema kwa anayehitaji afya. Mungu anaenda kuachilia ufahamu kwa anayetaka ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa. Utapokea utajiri ambao ukikanyaga kishindo kinaangusha maadui. Utapokea utajiri ambao ukikanyaga watu wanapiga saluti mbele yako, watu wanajua huyu ni tajiri wa Mispa ameingia mahali hapa. Utakapopita kwenye kijiji chako, watu watajua kabisa huyu amezaliwa kiroho na Apostle Francis. Ndio maana nguvu ya Mungu imekaa ndani yake.